Hatimaye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diana Marua pamoja na Bahati wamethibitisha zawadi namba 8 kusherehekea anniversary ya miaka 8 tangu wa wapenzi mpaka kufanikiwa kupata watoto. Na tangu mwanzo msanii Bahati alikuwa akiachia ama akionyesha zawadi mbalimbali ambazo alikuwa akimpatia Diana Marua kuanzia zawadi ya kwanza mpaka ya saba. Sasa kwenye page ya Diana Marua lakini pia Bahati wameshare kwa pamoja, hii ni collabo post ikionyesha zawadi namba 8 ambayo ni gari aina ya G-Wagon Brabus lenye thamani ambayo inaelezwa kwamba kwa pesa za Kenya milioni 45, ambayo iko pesa za Kitanzania ni takriban milioni 900. So ndio thamani ya gari ama zawadi namba 8 ambayo Bahati amempatia Diana Marua. Sasa baada ya kuionyesha zawadi kama unavyo kwenye video husika, Diana Marua akasindikiza na caption isemayo G-Wagon Brabus kama zawadi namba 8, akaweka emoji za kulia. Maneno yameninyenyekeza, sijui la kusema. Mwanaume huyu alitumwa kutoka mbinguni kwa ajili yangu, kunipenda, kunijali, kunilinda na kuonesha utukufu wa Mungu kupitia mimi. Nilijua yeye ndiye wangu tangu siku ya kwanza tulipokutana kwenye kawa. Aliponiomba ni vixen wake, alikuwa tofauti. Aliongea nami kwa unyenyekevu mkubwa sana, baadaye akaonesha nia yake. Nilikuwa msichana wa maisha kifahari na anasa, nikamwambia Mungu kwamba anaacha kila kitu nyuma ili kuanza upya na huyu mwanaume Bahati. Miaka miwili ya kwanza ilikuwa ya ajabu. Nilikuwa nimezoea maisha ya hali ya juu hadi kwenye hali ya kuishi kulingana na uwezo wetu. Nikamwambia Mungu, nimepata mwanaume ninayempenda kwa dhati na naomba uniamini. Miezi ikapita na kwa miaka. Nilisimamia niliyoyasema, hata Mungu alishangaa. Najua leo miaka 8 baadaye ninaishi maisha kama kwenye filamu. Mungu ametubariki sana, watoto watano wazuri na wenye akili, mume anayemcha na kumheshimu Mungu, anayeacha dunia isimame kwa ajili yangu, nyumba nyingi, magari ya hadhi ya juu, maisha bora kuliko nilivyowahi kuota. Leo mimi ni mmoja wa wamiliki wa chache wa G-Wagon iliyobinafsishwa kwa ajili yangu na mfalme wangu Bahati Kenya kama mtag. Asante Mungu kwa kutuvika upendo, neema, baraka na baraka zisizo na kipimo, unayemlea kwa heshima kubwa kwa ajili yangu. Huu ni ujumbe wa Diana Marua kwenda kwa Bahati, lakini kama sehemu ya ushuhuda tangu ambavyo walilianzisha pendo lao mpaka hapa ambapo kwa sasa wameweza kufikia. Hii ni G-Wagon ambayo imepigwa chapa kabisa ya Diana kama unavyo kwenye plate number, na huu ndio upendo ambao Bahati anauonesha kwa Diana Marua. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.